Habari, karibu katika makala ya habari inayoandaliwa na Redasa TV. Ni mimi Ana Kishimbo.
Kwa hiyo hapa nataka tutengeneze batiki ya brichi. Hivi vitambaa mvikate vitoke vitatu.
Ni katika semina ya mafunzo ya ujasiriamali ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Kenani Kihongosi aliandaa na kuongoza mafunzo hayo na kusema kuwa lengo ni kutengeneza wananchi wajasiriamali kuelekea Tanzania ya viwanda, huku akishukuru makundi mbalimbali yaliyompa ushirikiano kufanikisha mafunzo hayo.
Nashukuru. Jambo kubwa ambalo tumelilenga katika mafunzo yetu ya ujasiriamali kwanza ni kuhakikisha tunatoa fursa kwa wananchi wa jiji la Arusha ili vijana wengi, kina mama wazidi kujiajiri. Kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu Dr. Magufuli inatoa fedha za mikopo kwa vijana 4%, kina mama 4% na watu wenye ulemavu 2%, na mikopo hii imekuwa haina riba kabisa. Kwa hiyo sasa sisi kama ambao watu tuna ujuzi kidogo, nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha nina utaalamu wa kufundisha ujasiriamali, nimeona sio dhambi kuweza kushare ujuzi wangu na wananchi wangu, kwa sababu ni sehemu ya maisha ambayo yamenilea mimi hasa katika ujasiriamali. Ndio maana nimeona niwafundishe, niwape hii elimu waweze kujua kutengeneza batiki, sabuni za unga, sabuni za maji. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda, tuone ni kwa namna gani wananchi wetu wana uwezo hata kuanzisha viwanda vidogo vidogo, kama ni viwanda vya batiki, viwanda vya sabuni na kadhalika. Itafungua fursa kwa watu wengi kuweza kujiajiri, lakini itasaidia kuongeza pato la wilaya, pato la taifa, na mwisho wa siku tukawa na Tanzania ya viwanda kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa anahitaji. Kwa sisi kama viongozi wenye dhamana wilaya ya Arusha tumeamua sisi viongozi wa serikali kwa ujumla wetu tuweze kushirikiana, tuweze kutoa elimu hii kwa wananchi wetu ili wananchi waone kwamba kila jambo linawezekana na hawapaswi kukata tamaa. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mzuri, tumefurahi, wananchi wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo mmewaona na wako vizuri, wana passion ya kuweza kujifunza na kutaka kufahamu mambo mengi. Kwa na mimi kama mkufunzi mkuu ambaye ninafundisha haya mafunzo sitaacha kuwapa kile ambacho wananchi wetu wanahitaji, kwa sababu ninaamini kabisa ujuzi unapotolewa unadumu kwa miaka mingi kuliko kimpa mtu fedha alafu akaitumia bila kumpa ujuzi unakuwa bado hujamsaidia. Lakini washukuru pia wenzetu wa CRDB na NMB kwa kutuletea maji na soda. Wananchi wetu wamefurahi. Kwa ni jambo ambalo tunataka Arusha iwe na mfano. Ila niwashukuru zaidi nyinyi waandishi wa habari kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kuhabarisha umma. Hata hapa mmejitokeza. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini tunawaombeeni kila lenye heri, tuzidi kuijenga wilaya ya Arusha, tuwe mfano katika nchi yetu kwamba Arusha tuna ushirikiano wa kutosha na tuna uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa hasa katika masuala ya ujasiriamali na kujiajiri kwa wananchi wetu. Haya. Kwa hiyo hapo tumemaliza kutengeneza sabuni ya nini? Ya unga. Mmeona kuna kazi kubwa. Kumbe unaweza ukatengeneza hata nyumbani.
Aidha, meneja wa NMB Bank tawi la Clock Tower Arusha Bwana David Mwampanga amesema fursa hiyo ni ya muhimu kwa sababu wajasiriamali ni watu wanaotegemewa sana kujenga uchumi wa nchi.
Sisi kama NMB tumechukulia hii fursa ni muhimu sana kwetu na kwa wajasiriamali, kwa sababu wajasiriamali ni watu ambao tunawategemea sana katika uchumi wa hii nchi, na benki yetu ya NMB tuko nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanakuwa na wanakwenda sambamba na hali ya uchumi wa nchi, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba mbuyu uweze kuwa mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hizi mbegu tunazozipanda leo hapa kwa wajasiriamali, kuwapa elimu za mikopo, kufungua biashara, kuomba mikopo, kukata bima, kwa sababu NMB kama NMB tunaweza kutoa bima, tunaweza kuwafungulia leo akaunti hao wajasiriamali wakapata akaunti zao leo hapa hapa bila kuwa na shida yoyote. Na tunaona ni fursa kwa sababu wengi wao walikuwa hawajui matumizi ya benki, na sasa hivi wataweza kujua matumizi ya benki na wasio na uoga kuacha zile fikra za zamani kwamba benki ni sehemu moja ambayo wanaingia watu fulani wa kada fulani.
Fanya, usipotaka kufanya hautafanya.
Naye meneja wa biashara tawi la CRDB Arusha David Esaya amesema wamejumuika katika mafunzo hayo kwa namna ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwatoa nafasi moja hadi nyingine wajasiriamali hao.
Sisi kama CRDB kwa siku ya leo tumeweza kujumuika na wajasiriamali kwa upande wa kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuwanyanyua wao kutoka stage moja kwenda stage ya pili. Ndio maana tumeweza kushiriki kama wadhamini katika hii semina wajasiriamali. Benki yetu na imejizatiti zaidi kuweza kuhakikisha inawatoa wafanyabiashara wadogo wadogo au wa kima cha chini tunaoita small medium enterprises kutoka katika stage waliokuwa nao ile ndogo Kuja stage ya juu. Ndio maana tumeweza kutoa fursa hii ya hii semina kuungana moja kwa moja na mkuu wa wilaya wa Arusha. Tumeona chachu yake katika sekta ya maendeleo anaotaka kuiondoa Arusha kuipeleka katika level fulani, basi tumesema tuweze kujumuika kwa pamoja. Kwa hiyo tuna mikopo inayoanza shilingi 200,000 mpaka milioni 100 kwa hawa wajasiriamali ambao wamejumuika siku ya leo. Kwa hiyo ni fursa ambayo kubwa sana kwa upande wa wajasiriamali mkoa wa Arusha wote, kwa upande wa wanawake, upande wa wanaume. Kwa hiyo kwa pamoja tutatoa elimu tunayoiona ni elimu bora, ni elimu ambayo itaweza kwenda na tija au kwenda na kauli mbiu ya serikali ya Mheshimiwa Magufuli kuweza kuwasaidia wajasiriamali ili tuweze kukuza vipato na benki zetu za ndani ziweze kukua.
Hata hivyo, wakizungumza baadhi ya washiriki katika semina hiyo wameonyesha hisia zao vilevile walivyonufaika katika mafunzo ya siku hiyo.
Kwenye semina hii kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi kwanza sera ya dunia ni ujasiriamali, na pia ujasiriamali unalenga makundi yote. Kuna akina mama, kuna vijana, hata kuna wazee ambao wamestaafu wanakwenda kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika siku ya leo, maana kupitia semina hii jamii kubwa sana itanufaika, hasa kwenye suala la ujasiriamali. Tumeona kwamba sasa hivi hata suala la ajira sio kwa mapana zaidi, lakini tunaona kwamba watu wanaweza kujiajiri wenyewe kupitia ujasiriamali. Kwa mfano leo hapo kuna watu ambao watatoka wamejua kutengeneza batiki, kuna ambao watatengeneza sabuni za unga, kuna ambao watatengeneza ile jik, na vile vitu vyote sokoni vinaingia.
Tangazo kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakuwepo hapa kwa ajili ya kufundisha ujasiriamali, nilifika na nimejifunza kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki, ufugaji wa kuku na nitaenda kufanyia kazi. Mi binafsi nitaenda kulifanyia kazi ya hiyo ya ufugaji wa kuku. Pia nitawafundisha watu wengine. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wengine wa Arusha wakisikia kwamba kuna fursa kama hizi wachangamkie, waje washiriki. Kuna vitu vingi, vitu vingi sana vya kujifunza.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia siku ya leo, na nimshukuru pia kwa kumwezesha mkuu wetu wa wilaya kuja kutufundisha. Kiukweli ni ujasiriamali ambao kila mtu atakayejifunza vizuri hapa na kuondoka, hakika atafanya kitu. Leo tumefundishwa vitu vingi, ikiwepo ufugaji wa kuku wa kienyeji. Tumefundishwa jinsi ya kutotolesha vifaranga kwa njia mbili, ikiwepo kutotolesha kwa njia ya boksi au masanduku, pia ikiwepo kutotolesha vifaranga kwa njia ya kuku kawaida. Ni mafunzo ambayo kiukweli yametupa mwanga. Wengine walikiri kwamba walikuwa ni wafugaji, lakini kuna mambo walikuwa wanazembea, lakini kwa kupitia semina hii sasa ufugaji wao utakuwa mzuri zaidi.
Mheshimiwa Kenani Kihongosi ataendelea na mafunzo hayo siku ya kesho tarehe 29 Agosti ambapo itakuwa ni tamati ya semina hiyo.
Nyosha mkono namna hii, ambao wameelewa masomo ya leo, punga mkono namna hii. Mmeelewa vizuri kabisa? Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Arusha hoye! Dr. Magufuli hoye! Na nyinyi wenyewe hoye!